Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Waziri wa Maji Jumaa Aweso amepiga marufuku kwa mamlaka za maji mjini na vijijini kukatia maji wananchi katika siku za sikukuu na wikendi, huku pia akiwataka wataalamu wa wizara hiyo kuwa wazalendo na kuacha kufanya ujambazi wa kalamu. Kauli hiyo ameitoa leo jijini Dodoma alipokuwa akifungua mkutano wa siku mbili kati ya viongozi wa Wizara ya Maji upande wa Tanzania bara na wenzao wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini upande wa Zanzibar wenye lengo la kubadilishana uzoefu. Akizungumza kwenye mkutano huo, Waziri Aweso amewataka wataalamu wa wizara hizo kutoka pande zote mbili kuwa wazalendo na kukubali kutumia elimu yao kwa maslahi ya taifa na sio kugeuka kuwa majambazi wa kalamu.
Serikali inawekeza miradi mingi ya maji, lakini lazima kuwe na sustainability, uendelezaji wa miradi ya maji. La sivyo unaweza ukawekeza fedha lakini inaweza isiwe endelevu. Lingine, eneo la engineering estimation. Wataalamu, naomba hapa nisisitize sana, wataalamu wetu wote wa Tanzania bara na visiwani lazima tukubali tuisaidie taifa letu. Tusiwe majambazi wa kutumia kalamu kuumiza taifa letu. Leo mtaalamu ambaye amemaliza chuo kikuu, mtaalamu ambaye ana PhD, ambaye umepewa nafasi kwa ajili ya kulisaidia taifa, ni waombe sana wataalamu na sisi viongozi tutumie taaluma zetu weledi kuhakikisha tunalisaidia taifa letu. Uandaaji wa engineering estimation, mradi unakuta kabisa huu mradi unatakiwa kutekelezwa labda kwa milioni moja, bilioni 1.5, lakini engineering estimation inayoletwa kubwa. Sisi kama Wizara ya Maji tukawa tunajiuliza inakuwaje miradi ya maji gharama inakuwa kubwa sana. Tumefanya pilot miradi kama 192 nchi nzima, na tukasema hii miradi hatuitekelezi kwa wakandarasi. Hebu tuone, unaposema wewe mhandisi wa maji, maanake una taaluma ya maji. Inakuwaje uwe mhandisi wa maji ushindwe kutekeleza mradi hata wa milioni 400? Tukasema hii miradi mtaifanya, na kweli miradi 192 walileta engineering estimation ilikuwa bilioni mbili, bilioni 207, lakini wameweza kuitekeleza kwa kutumia bilioni 163, bilioni 44 tumeziokoa. Mfano, tuna mradi Matamba Kinyika pale Makete, engineering estimation yake ilikuwa bilioni 6.7. Tukasema hapana, huu mradi utekeleze kwa wataalamu wetu wa ndani. Mradi wa vijiji saba, mradi umetekelezwa kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, wameweza kutekeleza kwa bilioni 1.5. Vijiji vyote saba vinapata huduma ya maji ambayo engineering estimation ilikuwa bilioni 6.7. Kwa hiyo zaidi ya bilioni 3 zilikuwa ziingie mfukoni. Tuna mradi pale Sumbawanga vijijini unaitwa Muze Group, mradi wa vijiji 10. Engineering estimation yake ilikuwa zaidi ya bilioni 6, lakini mpaka sasa mradi unatekelezwa na vijiji vyote 10 vinapata huduma ya maji, lakini hata bilioni 2 haijafika. Kwa hiyo nikuombe sana Katibu Mkuu uongeze nguvu katika swala zima la engineering estimation hili ili upate uhalisia wa utekelezaji ule wa miradi ya maji. Eneo lingine la msingi kabisa, hatuwezi tukasema miradi yote tunaweza tukatekeleza kwa wataalamu wetu wa ndani. Lazima tushirikishe wakandarasi, lakini wakandarasi wenye uzalendo. Nikuombe sana Katibu Mkuu, tuna utitiri mkubwa sana wa makandarasi, lakini si makandarasi wote wenye uwezo. Nafikiri kabla mkandarasi hajapata kazi kuna haja ya kufanya due diligence. Huyu mkandarasi anatakiwa apewe kazi, ana uwezo? Na kama ana uwezo wa kutekeleza katika nchi yetu ya Tanzania, iwe bara ama visiwani, ametekeleza mradi gani? Hilo litasaidia juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Lakini narudia tena, Mheshimiwa Katibu Mkuu ndugu yangu, pamoja na Katibu Mkuu wangu wa Wizara ya Maji kaka yangu Sanga, naibu Katibu Mkuu na timu nzima ya Wizara ya Maji, niwapongeze sana kwa umoja huu na mshikamano huu, na imani tutaweza kuijenga nchi yetu. Nina imani Watanzania wote wa bara na visiwani wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini lingine la kusisitiza sana, bado jamii zetu zina mwamko mdogo juu ya ulipaji wa bili za maji.
Serikali inawekeza fedha juu ya utekelezaji wa miradi ya maji, kwamba mwananchi ana haki ya kupatiwa huduma ya maji, lakini lazima na sisi kama viongozi tuwasisitize wananchi kwamba wana wajibu wa kulipia bili za maji. Changamoto iliyokuwepo, wananchi wanajua kabisa maji basi kwa kuwa yametoka kwa Mungu, wanasema wanaenda mbali, wanasema mabomba tu ndio yametoka kwa mzungu, kwa hiyo haya maji tunatakiwa tutumie bure tu. Lakini lazima wajiulize, leo maji yanapopatikana mtoni mpaka kukufikia wewe nyumbani yanaendaje? Leo maji yanapotakiwa kuyatumia si maji tu, lazima yawe safi, lazima yawe salama na lazima yenye ubora, yanahitaji madawa. Madawa yanapatikana wapi? Kwa hiyo lazima kupatikane fedha ambazo zitaweza kuendesha. Kwa hiyo hii ni swala tu la awareness, kwa maana ya ZAWA wanaweza wakatoa elimu kuhakikisha kwamba jamii inakuwa aware na wawe wana fahari kuweza kuchangia katika bili za maji. Lakini katika kuchangia huko bili za maji, basi zisiwe bambikizi, kwa maana watu wananchi walipe bili halisia. Lakini mnaweza mkenda mbali, wakati mwingine wataalamu mlidiscuss, leo mnamkatiaje maji mwananchi weekend? Leo mnamkatiaje maji mwananchi siku ya sikukuu ambapo hakuna fursa ya yeye kwenda kulipia na akaweza kupatiwa huduma? Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo na sisi tunayasisitiza huku bara, na imani na nyinyi hiyo mnaweza mkapata challenge nzuri ili katika kuhakikisha mnaboresha na kuhakikisha kwamba Zanzibar pamoja na huku bara watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Mimi ombi langu kwa hili kubwa ambalo tunalolifanya, hili la kukutana ni jambo moja. Nikuombe sana Katibu Mkuu, unifikishie salamu kwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini. Sisi kama viongozi wa wizara tutamwandalia miradi ya kuja kuzindua na mingine kukagua, aone utekelezaji na kasi ambayo tunaifanya sisi Wizara ya Maji. Na mimi Jumaa Aweso, Waziri wa Maji, nikiambatana na katibu wangu Engineer Anton Sanga pamoja na mama yangu Mama Nadhifa Kamikimba, naibu katibu mkuu, na timu yetu ya Wizara ya Maji, nipo tayari muda wowote ambao mtakaokuwa mmepanga kuja kufanya ziara katika eneo la Zanzibar ili kuja kuona utekelezaji wa miradi ya maji. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, kikao nimekifungua rasmi. Asanteni sana.